Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari za leo?
Naona uko kwenye uso wa furaha.
Ya, ni kweli kabisa.
Hebu tuelekeze furaha yako. Kwanza unaitwa nani na furaha yako ikoje?
Mimi naitwa Mr. Daniel Agustino Mwakasege.
Ndio.
Ndiyo.
Unaitwa?
Daniel Agustino Mwakasege.
Wewe na mgombea ikoje sasa?
Yule ni mdogo wangu.
Aisee.
Ndiyo.
Aisee, kwanza nilikuona wakati fulani umeshika makaratasi huko Bennett sana na mheshimiwa.
Ndiyo.
Sikujua kulikuwa kuna issue gani. Wewe ni nani kwenye ile issue, ilikuwa ukoje yani?
Aha, mimi ndo nilikuwa ni wakala jumuishi ambaye nilikuwa najumlisha baada ya kura zote kutoka katika vijiji, basi mimi nilikuwa najumlisha zile kura ili niweze kutoa matangazo kupitia TEHAMA.
Unajisikiaje kwanza katika ushindi ambao mmeushinda kwa kishindo? Wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, na mtu yoyote anayeshinda lazima ajisikie vizuri sana na lazima afurahi. Lakini nataka tu niseme kwamba mwandishi wa habari ni kwamba mgombea namba 2 ambaye ni chama kingine hakuweza kuwepo kuweza kusikiliza na kuangalia kwamba matokeo yanasomwaje, hakuweza kuvumilia. Kwa hiyo akaondoka akarudi nyumbani, nafikiri atakuwa amepumzika na shemeji yetu nyumbani.
Kwa hiyo amekimbia matokeo.
Ya, unajua wanasema dalili ya mvua ni mawingu na dalili ya moto ni moshi. Sasa naona alivyoona moshi unafuka akagundua hapa kuni haziwezi kuwaka wala chochote hakiwezi kuiva. Kwa hiyo akaona kitakachomuokoa ni mbio. Kwa hiyo mbio ndio kaondoka nazo. Kiongozi wa uchaguzi akatangaza matokeo kwamba mshindi ni Ibrahim Mwakasege.
Mr. Mwakasege, nakushukuru sana na niwapongeze sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiukweli mmeonekana ni watu ambao mmepigana sana sana.
Ndio.
Hongereni sana kwa ushindi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Na wewe mwandishi wa habari tunakushukuru. Karibu sana Ilungu. Kama unavyopaona, kwanza pole na baridi.
Asante, nashukuru sana. Wala usijali.
Lakini tunashukuru kwa umoja wako, umefanya mambo mazuri sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ndio, tunaomba ututolee habari hizi sehemu mbalimbali.
Yaani hizi habari dunia nzima.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Asante. Tunachomtaka kiongozi wetu aliyeteuliwa ama aliyechaguliwa na wananchi alipe fadhila za kuwatendea kazi wananchi wa Ilungu, awafaidishe wananchi wa Ilungu, ndio faida peke yake. Hawezi kuwalipa kila mmoja hapo kimoja, lakini ana uwezo wa kuwapatia kazi kwa maana ya maendeleo katika Ilungu, ili kata yetu iwe na maendeleo mazuri, barabara nzuri, maji, umeme, vituo vya afya na maendeleo mengineyo pia.
Nashukuru. Basi nikutakie mapumziko mema mheshimiwa.
Ndio. Nashukuru sana.
Hongera sana, hongera sana.
Nashukuru. Na bado
Mwenyezi Mungu akubariki.
nanyi pia Mungu awabariki.
Asante sana.
Asanteni sana.
Bye.
CCM oye!
Oye.
Asanteni sana.